Vocational Training Center. Mkurugenzi ni Jonas Bigae Mhati. New Vision Driving School ni kituo cha kufundishia madereva walio bora na umahiri barabarani, wanaoweza kuilinda jamii na mali zake dhidi ya ajali. Tunaumia kwa madereva kwa kutokuwa makini.
Yeah, okay, yeah,
Vocational Training Center. Mkurugenzi ni Jonas Bigae Mhati. New Vision Driving School ni kituo cha kufundishia madereva walio bora na umahiri barabarani, wanaoweza kuilinda jamii na mali zake dhidi ya ajali. Tunaumia kwa madereva kwa kutokuwa makini.
Yeah, okay, yeah. Tangu 97 tuna miaka 22, tumefundisha wengi zaidi ya 20,000. Jaribu fikiria na kuingie akilini, walimu wa kutosha na pia wapo makini.
Bwana, hali gani na karibu sana mtazamaji wa The Judges Media. Kama ilivyo ada, kila siku tunafika maeneo hapa Gymkhana siku za Ijumaa kuhakikisha kwamba tunapata leo mafunzo bora kabisa ya udereva, lakini kipengele ambacho siku ya leo huwa kinakuwa ni kubwa ni kujifunza maswala ya reverse, yani kurudisha gari nyuma, namna ya kupaki na nini. Kimsingi walimu wako vizuri kwa upande wote wa wanaofundisha upande wa manual, lakini pia wanaofundisha upande wa automatic. Huwa ni vizuri sana wanafunzi wanapata mafunzo yaliyo bora. Kama walivyojionea wanafunzi kadha wa kadha waliofika hapa wamepata mafunzo bora wakielekezwa kwa weledi mkubwa sana, na kila mmoja akitoka huko amefurahi, yani tabasamu kwa sababu amepata kile ambacho alikuwa anatarajia. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo tunaendelea kujifunza hapa Gymkhana. Na wewe pia ambaye unatamani kujifunza udereva, jibu lako liwe ni moja tu, NewVisionVTC Driving School ndio shule pekee ambayo kuna mafunzo bora, kuna walimu wenye utoshelevu wa kutosha katika tasnia hiyo. Kuna kina Musa hapa, kina Mwalimu Doto, ni walimu ambao kimsingi wapo na weledi wa hali ya juu na wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo nipende sana kukaribisha mtazamaji, endelea kuwa pamoja na sisi kujua nini ambacho tunakwenda kukifanya hapo ndani. Mimi naitwa Moses Kimwaga, twenzetu.
Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Hello, hello wa Tanzania,
New Vision ni shule ya kweli. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Nanyosha mikono yangu juu, naisifu shule yangu maarufu. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli. Hello, hello wa Tanzania, New Vision ni shule ya kweli.
Angalia njia yako hiyo. Fuata njia dogo. Ya, mimi kwa majina naitwa ni Doto Moshi, ni mwalimu wa udereva katika shule ya udereva ya New Vision Driving School. Siku ya leo ya Ijumaa ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya namna kuirudisha gari nyuma. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa mwanafunzi yeyote anayejifunza udereva ili kusudi kwamba aweze kukamilisha mtiririko mzima wa mafunzo ya udereva. Ni muhimu sana kwa sababu hakuna uwezekano wa mtu kuitwa dereva ikiwa na uwezo wa kwenda mbele tu, lakini ikifikia hatua ya kuweza kurudi nyuma, basi anaomba msaada. Hiyo inakuwa ni mafunzo ambayo yanakuwa hajakamilika. Kwa hiyo udereva uliokamilika ni pamoja na kuwa na uwezo wa kwenda mbele, lakini pia kuwa na uwezo wa kurudi nyuma. Kwa maana hiyo, kipengele hiki cha kuirudisha gari nyuma ni muhimu sana kwa kila mwanafunzi kuwa na uwezo wa kukimudu pindi anapokuwa anakifanyia mazoezi. Na sisi kama walimu tuko makini sana katika swala hilo. Mara zote tumekuwa tupo karibu sana na wanafunzi katika kuwafundisha, kuhakikisha kwamba wanaelewa kila ambacho wanapaswa kukielewa kwa wakati huo. Changamoto zipo, lakini changamoto ambazo zinatatulika kwa sababu unajua mafunzo ama kujifundisha ni mchakato. Kwa hiyo kama ni mchakato, maana yake sasa kama mwanafunzi ndo anaanza mara ya kwanza, lazima apate shida ya namna kurudisha gari nyuma, hasa katika upande wa kuliongoza gari. Pindi anapokuwa anarudisha nyuma, anajikuta anakuwa hana uwezo mzuri, pengine anakuwa hana uwezo wa kuona vizuri Nyuma anakoelekea kupitia kioo kile cha side mirror, aidha cha side mirror kushoto ama side mirror kulia. Lakini kadri tunavyozidi kufanya mazoezi, inafika hatua anajikuta anamudu kabisa na anafanya vizuri, hatimaye yeye mwenyewe anafurahia. Uwezekano upo, lakini sasa kanuni hazitutaki sisi tuachie wanafunzi katika mafunzo hayo, kwa sababu ni hatari sana. Kumbuka ni kwamba bado hajawa na uwezo wa kujimudu vizuri, kwa hiyo ukimwachia maana yake unamtengenezea mazingira hatari. Kwa hiyo ndio maana wakati wote tunakaa nao ndani ya gari tukiwa tunatoa maelekezo ili kusudi waweze kufanya vizuri zaidi kwa ufanisi. Ndio maana tunafanya mazoezi hayo tukiwa tuko pamoja kabisa. Pengine atakapokuwa amekosea iwe ni vyepesi kumsaidia ili kusudi aweze kufanya vizuri. Reverse ni kipengele ambacho kiuhalisia ni kipengele ambacho hakina shida kabisa. Mara nyingi wanafunzi wetu anakuja labda mara ya kwanza unamfundisha, akirudia mara ya pili inafika hatua yeye mwenyewe anajiuliza maswali mengi, hivi nilikuwa nashinda wapi? Yaani reverse ni nyepesi kiasi hiki. Kwa hiyo ni kwamba ni akifanya mara awamu mbili tu inatosha kabisa kuwa tayari ameshakuwa na uwezo wa kumudu japo kwa asilimia fulani, kiasi kwamba hata akiwa peke yake basi anaweza akafanya reverse. Reverse tunafundisha kila kitu kinachohusiana na masuala ya reverse. Kuna reverse ya kurudi nyuma moja kwa moja bila kupinda kushoto ama kulia. Hiyo kuna namna tumwelekeza ili kusudi aweze kurudisha gari kwa staili hiyo, lakini pia tunamfundisha namna ya kurudisha gari nyuma kwa kupinda kona, aidha kushoto ama kulia. Yote haya tunamfundishaga na tunamshukuru Mungu ni kwamba wanafanya vizuri na wanafurahia huduma. Gari ya manyo, kwa kweli changamoto kama nilivyotangulia kusema ni ndogo sana, kwa sababu taratibu za kurudisha gari nyuma ni kwamba baada ya kuwa umeshaingiza gia ya kurudisha gari nyuma, unabaki tu na kazi moja ya kubalance mwendo kwa kutumia clutch. Kwa hiyo akishakuwa na uwezo wa kuimudu clutch ile pale, basi anajikuta anarudisha gari bila shida yoyote ile. Kwa hiyo changamoto ni ndogo sana. Yaani akishafikia uwezo wa kuimudu clutch, basi anapata amani kabisa, anajua kabisa hapa nikiona mwendo ni mkubwa basi napaswa kufanya hili, kwa maana ya pengine anapaswa kupunguza mwendo ule kwa kuibana clutch kidogo, maana clutch ukibana kidogo tu basi mwendo unapungua. Ukiona mwendo ni mdogo zaidi basi unachia clutch kidogo, mwendo unaongezeka. Hiyo ndio kubalance mwendo wenyewe unaotakiwa kuifanya pia unapokuwa unarudisha gari nyuma. Kwa hiyo ni vyepesi sana, haiwapi shida kubwa sana katika kulifanya hilo zoezi. Ubora wa walimu kwanza kabisa, na mimi nikiwa miongoni mwa walimu, kwanza kabisa tunajisikia amani na fahari pale tunapoona mwanafunzi wetu anafanya vizuri, kwa sababu akifanya vibaya kama mwalimu inakuwa haikupi sifa nzuri kwako mwenyewe, ama pengine hata kwa yeye mwenyewe atakuwa anaona kama vile pengine anapoteza muda, mwalimu hueleweki. Kwa vitendo kama hivyo upande wetu sisi tuviruhusu, kwa sababu kumbuka kabisa mwanafunzi amelipa hela yake kama ada ya mafunzo. Kwa hiyo akitoka bila kuelewa, kiukweli inaumiza. Ndio maana wakati wote tunajikuta tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanatoka wakiwa wamepata kile ambacho wanakifuata kwetu. Ndio maana tuko makini sana katika hilo, katika kutoa huduma ambayo kwa kiasi kikubwa kabisa na imani inafurahiwa. Tu kwa ufupi, ningependa tu kuwakaribisha watu wote wenye haja ya kujifunza gari, niwakaribishe katika shule ya udereva ya New Vision, ambayo hii ni shule kongwe, ni shule ambayo ina walimu wazoefu, wamefundisha muda mrefu, wamekaa kwenye tasnia kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo wana mbinu za kutosha katika swala zima la ufundishaji. Kama unavyojua kwamba swala la kujifunza halina mwisho. So kadri unavyozidi kukaa kwenye tasnia ndivyo unavyozidi kupata mbinu mbalimbali za kuweza kuwahudumia wale ambao unapaswa kuwahudumia. Kwa sisi kama sisi walimu wa New Vision tumekaa kwenye tasnia ya mafunzo ya udereva kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba tunazo mbinu za kutosha sana za kuweza kutoa mafunzo kwa wale wanaohitaji kujifunza udereva.
Kwa hiyo tuna hakika kabisa hatuwezi kuwaangusha. Karibuni sana tena na tena, msichoke kuja kujifunza katika shule yetu. Karibuni sana. Naam.
Naam, hivyo ndivyo mafunzo ambavyo yanafanyika hapa. Kama unavyoona wanafunzi mbalimbali wakiendelea kujifunza kupaki gari, wanafunzi wanakiendelea kujifunza kuna namna gani ambayo ya kunyosha gari wakati unataka kutafuta sehemu ya kupaki, lakini pia kujifunza kona, namna gani ambavyo unatakiwa unyoshe tairi zako pale unapopiga kona, hususan kwenye eneo ambalo kimsingi litakuwa ni finyu, aidha kuna magari mengi yamepaki au kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha wakati mwingine ukaweza kufanya uharibifu. Lakini hapa walimu wanakufundisha ni jinsi gani ambavyo utaweza kufanya pindi utakapokuwa mwenyewe huko mtaani. Karibu sana, ni Uvishe, mimi naitwa Moses Kimwaga, twenzetu tuone.
Vocational Training Center.